Dule kidogo ya mina mina ya mina. Ubaya. Ubaya. Okay, Azara. Basi naomba niwaambie na mtu mmoja mmoja. Bingwa hapo. Ishi kwa. Wapi? Wapi kidogo? Bwana, ubaya ubwela. Tumestop kidogo kwa sababu ya azana. Ila
Azana kidogo.
Simba,
Nguvu moja.
Ubwela.
mambo vipi mzee?
Mambo shwari.
Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Shaweji Rashidi Mng'oba.
Shaweji.
Naam.
Hili ni tawi la wapi? Naona limeandikwa
Ili tawi la Simba Mbondole Miembeni.
Mbondole Mwembeni. Bwana, kwanza nataka nijue nyinyi kuhusu kesho mmejiandaaje, kabla sijaenda kwenye maswali yangu ya msingi kabisa.
Sisi kuhusu kesho tumejipanga vizuri, na leo kwa sababu kesho sisi tunatoka tunaenda uwanjani, tukaona tutakosa muda. Kwa hiyo tukaona leo tuanze kuadhimisha leo, tunakesha leo kuamkia kesho, yani mkesha wa Simba Day.
Hatulali.
Oya, watu kumbe leo hawalali, yani wanakesha kuanzia sasa hivi mpaka kesho. Kwa hiyo mimi naomba niwaulize kitu kimoja.
Sawa.
Mmewaiga watani wenu, watani wanakula supu na nyinyi mmepiga mapilau kidogo hapa au?
Yaani hapa pilau kila mwaka Simba Day lazima pilau lipikwe. Kwa hiyo mwaka huu tumepika pilau la kutosha mpaka linabaki sasa hivi walaji hamna. Hatuwaigi wao, wao ndo wanatuiga sisi.
Okay. Asante sana. Hebu nipe siri ya kumaliza tiketi mapema. Ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka muweze kumaliza tiketi mapema? Sold out. Ni kweli au kwamba somji somji?
Hilo ni kweli. Sisi wana Simba, sisi tunapenda mpira. Yaani tunaujua mpira na tunapenda mpira. Kwa sababu ya kumaliza tiketi, bosi wetu Mo katuambia anarudisha biliani la ngamia. Kwa hiyo na sisi tunapenda biliani la ngamia, mpira biliani. Kwa hiyo kwa kujua hivyo tukaona bosi kazamilia na kaleta watu wa kazi, angalau hatujaona uwanjani, lakini kwenye nchi zao tunasikia watu wa kazi. Kwa hiyo na sisi tukaona hapana, tusimvunje moyo bosi wetu. Vile vile na msemaji wetu tumemuunga mkono vile, baada ya bosi kaongea, msemaji na kamuunga mkono. Msemaji kaunga mkono kasema ubaya ubwela. Kwa hiyo tunajijua wenyewe ubaya ubwela maana yake nini, na tukaunga mkono na sisi mashabiki vile vile tukaonaje na sisi tumuunge mkono, kwa sababu hapo mambo yote tunaona shaka sawa, ule ubaya unarudi.
Unarudi sasa.
Unarudi au umerudi.
Okay. Swali langu lingine kwamba leo unajua mimi nimetoka Taifa sasa hivi na nimeperuzi peruzi nimemwona Kibu Dennis na watani wenu walisema wanamtambulisha Rastafari ndo yule Kibu, na maana imekula za uso au kuna mwingine?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kibu vipi?
Kibu mchezaji wetu na tunampenda na tumemkubali. Ila sasa kwa mambo alikuwa anayafanya, hata angeenda Yanga angetoa mzigo kwenda Yanga, sisi hatuna wasiwasi. Tuna watu wengi pale.
Yupo, nimemuona, nimemwacha Taifa anafanya mazoezi.
Kibu yupo.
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 Yeah.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi, Kibu wetu kaomba radhi kurudi, sisi tunampokea.
Mambo vipi mama?
Safi.
Nakuja kwako. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa mama nani wewe?
Mimi naitwa Bibi Lisiana, unaitwa Msichana Joakim Shetukia.
Uacha wewe.
Ni katibu wa tawi la Mbondole.
Simba.
Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja. Ubaya ubwela.
Ubaya Okay.
Ubwela.
Wewe kikosi chako msimu huu umejiandaaje?
Kikosi changu sio kweli kiko timamu.
Yeah.
Hakuna namba ya mtu mmoja. Kila namba ziko watu wawili mpaka watatu.
Yeah.
Kwa hiyo pale watu wanagombea namba.
Sasa hivi wanagombea?
Wanagombea namba. Yaani ukilubaa tu watu kachukua. Yaani ukizubaa tu namba yako kilegalega watu wanachukua.
Unataka kuniambia msimu huu kwamba sio tena nafasi ya tatu, nafasi ya ngapi labda wewe?
Yaani sasa hivi ndio tumerudi wenyewe, nafasi yetu tumerudi.
Tawi inaitwaje?
Mbondole Mwembeni.
Bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. Nipo hapa Mbondole Mwembeni. Ni Msongola eh?
Msongola.
Yeah, ni Msongola, Mbondole huku. Nipo, sinaona watu wakupendeza. Simba. Simba. Ubaya. Mambo vipi mzee?
Fresh, mambo vipi?
Mbona una jezi ya zamani mzee? Vipi?
Bwana, hii ya zamani lakini unyama ni mwingi toka enzi hii na mpya ipo vile vile. Kesho kama kawaida natinga kwa ajili ya kwenda uwanjani.
Okay, kwa niaba ya viongozi wote Ase2 TV online kwamba inamfikia kila mwanadunia yoyote, kiongozi mkubwa kabisa wa Simba atakuona. Wewe una ujumbe gani labda wa kuambia viongozi?
Ujumbe wangu ni kwamba sisi tuliokuwa huku na wao wote tunaungana kwa ajili ya kuipenda timu yetu ya Simba Sports Club, na tunasema mwaka huu ubaya ubwela, tutakuja kuonana huko huko uwanjani. Leo nisiwe msemaji sana, Kitu chote ni kesho hapo uwanjani.
Ubaya
ubwela.
Anasema leo kaka vipi?
Safi, kwema kabisa.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Mbona sauti imekauka mapema ndugu yangu?
Sauti imekauka kutokana na furaha nyingi sana tokea juzi, yani Simba inanipa kisukari. Yaani furaha, unajua furaha ikipitiliza utamu utamu unapita sasa, unanipa kisukari.
Una yepi sasa? Hebu toa kwamba ile furaha yako ionyeshe hapa, waambie kwamba wewe ni nani na upo wapi na unafanya nini hapa.
Yaani mimi kwanza nafurahi sana kwa bosi wangu Mo kwa kurudi, hilo la kwanza nafurahi, na la pili kaniletea wachezaji. Ukisikia wachezaji duniani wanacheza mpira watoto wadogo, wazee kwa wacheza zamani, sasa hivi wazee kazi yao kuuza kahawa vibandani, wangekaa wazee kuuza vikahawa.
We
Mpira wanacheza vijana sasa hivi.
Mpira
Wanacheza vijana, na unataka kujua hivyo kama Vinga na miaka mingapi Ulaya huko ndio utapojua. Usikii sijui Chama, Toni Kroos anazeeka, anaondoka bana, anakuja Muni kama Vinga ndo ashika namba.
Lakini baba Chama amefanya mambo mengi pale nani.
Sawa, hata Karim Benzema Real Madrid kafanya mambo mengi kaondoka, sasa anakuja Mbappe, ndio ujue umri unaenda. Yaani huu mchezo mpira uchezwi na umri, yaani unacheza na umri. Mpira unaendana na umri. Ukiwa mkubwa sana huwezi kucheza mpira. Mpira unacheza vijana.
Salamu kwa majirani zenu.
Tukutane tarehe 8, wale wazee wake wauza kahawa wale wamesajili kutoka Zimbabwe, muuza kahawa maarufu anaitwa Kisokola, yuko pale. Sawa. Kuna muuza kahawa maarufu kutoka Kisokola yuko pale Msimbazi.
Ubaya, Ubaya ubora.
Ubwela. Ubaya ubwela.
Okay, labda unaambiwa wewe uanzishe kikosi chako, nitajie labda kikosi chako cha kwanza tu kwa haraka haraka. Unaweza kunani hapa?
Ndugu yangu, jina linatisha. Jina linatisha. Sasa hatujasajili majina mwaka huu, tumesajili wachezaji.
Okay.
Ili kutaka kujua wao na Bareke pale sehemu mbele pale tuna Steven Mukwala. Dogo janja tu kuna miaka 24, umri mdogo sana.
Mukwala. Mukwala ndio huyo wa goli au?
Huyo hatari akipanda hewani mpira anapiga vichwa mpaka kimo vya chini, yani cross unamwaga chini zile pasi zile, anapiga kichwa hapo hapo.
Okay.
Shehe wangu anapiga kichwa hapo hapo chini.
Okay.
Mpira hauhitaji nani, usawa uje juu, chini, mpira wa chini. Pasi zinapigwa chini, yani mfikie anapiga kichwa hapo hapo. Huyo mtu hatari bwana. Unapozungumzia Mukwala unazungumzia dunia nyingine. Sasa duniani umemchukua ni Man City, striker hapo duniani wawili tu. Ukimtoa Steven Mukwala unampata Eden Haaland yupo Man City bwana. Shehe wangu.
Okay. Bwana, hili ni tawi la Mbondole, ni Mbondole. Mwembeni hapa. Wao wanakuambia wapo gado kabisa, na kesho hawa unawaona hapa ni wana Simba, wote wana Simba. Alafu sasa hakuna mtu ambaye labda amekosa tiketi.
Msikitini.
Wanajimwaya mwaya hapa kuanzia tumechelewa kidogo kule Taifa, lakini nimesikia watu wamepiga mpunga hapa. Na ukitaka kujua hili watu mpaka matarumbeta yapo.
Na hata nyinyi mkitoka hapo mtapiga mpunga.
We nini bwana? Ubaya! Ubaya! Kuna mtu nimemsahau hapa.
Mimi hapo umenisahau.
Mama. Jamani, mama. Mama huyo.
Mama huyo. Mama huyo. Mama huyo.
Mama yetu we.
Mama huyo.
Wewe mbona mambo vipi?
Mambo poa.
Una furaha sana.
Nimefurahi sana vibaya mno.
Kitu gani labda kimekufurahisha zaidi?
Mimi kimenifurahisha kwanza tuko Simba Day. Kwanza hicho kitu kwanza peke yake inafurahisha dunia mzima.
Yeah.
Na sisi sio wachovu. Sisi tuko ngangari.
Okay.
Abrigado alisema wanani huko.
Umekata tiketi mama?
Yaani haina shida mama. Weka kitu.
Au sio?
Kabisa.
Unakuta mama nani?
Mimi naitwa Salma Hassan Lalu, lakini hapa naitwa mama mzazi.
Mama mzazi. Na mimi naomba uwe mama yangu mzazi.
Nakukubali mwanangu.
Na mimi naomba niwe mama yangu mzazi.
Nakwambia nimekukubali mwanangu.
Ubaya!
Ubwela.
Ubaya!
Ubwela.
Simba.
Nguvu moja.
Mambo vipi?
Salama.
Mzima Unaitwa nani?
Mzima. Naitwa Fatuma Mshamu.
Fatuma Mshamu.
AKA Mama Botoli.
Mama Botoli.
Mama Botoli.
Upo poa kabisa.
Nipo poa.
Una neno gani labda la kuambia wana Simba wenzio?
Nawapongeza tu wana Simba wenzangu, tuwe pamoja, tushikamane.
Tushikamane au sio? Poa, ngoja niagane na viongozi hapa. Viongozi. Kaka vipi?
Oza, oza, oza.
Fresh.
Kama kawa, kama dawa.
Amani kabisa.
Amani imetawala.
Ubaya.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Nipe kwanza, wewe una maoni gani na timu yako mwaka huu umejipangaje? Umejipanga pangaje?
Yaani mwaka huu mtu kakoswa tatu.
Yes.
Sanda tunayo, tunamzika pale pale tulipo alipofia.
Ndio.
Hatuna baya.
Okay.
Yaani hatusafirishwi, wazika pale pale.
Nimesikia hapa kwamba mtatoka mnaenda kwa watoto yatima au nini? Kuna zawadi mnaenda kutoa, si ndio?
Ndio. Tunaenda.
Wapi huko?
Iko hapa hapa mtaani jirani.
Sasa tunaendaje endaje? Nataka tujue huko. Kwa Na tunaenda kwa miguu, tunapanda gari na bodaboda, tunafanyaje?
Yaani tunaenda ngondi kwa ngondi.
Ngondi by ngondi. Naisubiri safari hiyo.
Haina
Hebu nipe pointi zako mbili au tatu tu kwamba msimu huu jinsi mlivyojiandaa.
Msimu tumejiandaa vya kutosha, tuna damu changa. Hatuna wazee pale, tumeweka pembeni, tuna damu changa.
Kamara nimemuona ametambulishwa leo.
Usiwe na wasiwasi, yule mpaka yani risasi anaidaka. Ana baya. Yule ana baya.
Anadaka
mpaka risasi anadaka.
Naongea Mr. nani?
Unaongea na mzee wa kuku aka Mgosi.
Wa kuku aka Okay.
Mgosi.
Matarumbeta yako wapi? Tuburudike jamani, tuburudike. Oyo! Twende huko. Oyo! Kuna lolote labda mnahitaji kulizungumza la maana kabisa mmelisahau ili tulipeleke hewani? Kuna maombi yoyote ambayo labda mnataka kuyaongea tuyafikishe hewani, chochote
Kuna la maana moja kwa ajili ya kuipongeza.
Okay, unaweza kusogea au unanipata huko? Ana la maana nataka kuongea. Karibu.
Asante sana. Kama nilivyojieleza mwanzo, mimi naitwa Shaweji Rashid Mng'oba, mwenyekiti wa tawi la Mbondole Miembeni. La maana sana mimi nataka nieleze TFF au niambie TFF. Ingefanya utaratibu hata kutoa mazawadi kwa ajili ya timu bora au mashabiki bora. Kwa sababu mpaka sasa sisi miaka mitatu tuliokuwepo hatujafanya vizuri. Tumekuwa na uvumilivu, hatujailaumu TFF, hatuna lawama kusema kalia Simba wala kalia Yanga la nani. Tumetulia, tunajijua wapi Simba ilipokosea. Kwa hiyo sasa hivi endapo Simba atafanya vizuri, wana mtindo wa lawama wenzetu wa upande wa pili, wanalaumu sana kulaumu viongozi wa TFF. Kwa hiyo ujumbe huo mimi napenda uwafikie TFF, waangalie labda waweke tunzo la mashabiki bora kama alivyofanya Kafu kututunza Simba, na sisi watutunze, yani waangalie tofauti. Kama tutafanya vizuri msimu huu, ndivyo watajua TFF madhaifu ya wenzetu yapo wapi na madhaifu ya ubora wa Simba upo wapi. Tumetulia miaka mitatu tulivyokuwa tupo kwenye ubora, hatuna lawama na TFF na viongozi wetu wa mpira.
Okay.
Ila sasa hivi tunapofanya vizuri sisi wasiwalaumu viongozi wa mpira, kwa sababu huo ndio mpira. Mpira lazima ukubali matokeo. Kuna matokeo matatu.
Matatu ndio.
Kufungwa, kushinda, kufungwa, kusuluhu, au
Kutoa draw, sare, kushinda au kufungwa.
sare au kufungwa.
Yeah.
Katika matatu hayo mojawapo lazima ulikubali. Sasa sisi tukiwa tunashinda tunaambiwa viongozi wa TFF wapo upande wetu. Ila wao sasa hivi wanashinda miongoza mara tatu mfululizo. Sisi hatukusema neno lolote. TFF tunaipenda, tunawapenda viongozi, tuko pamoja nao, hatuna lawama. Tunaangalia wapi tulipojikwaa na wapi tulipoangukia. Sasa wenzetu wana mtindo sana kuwalaumu TFF, kwa hiyo jambo hilo sio zuri. Naiomba TFF iangalie swala hilo, ikiwezekana hata sisi ambao tunakuwa tunaenda vizuri zaidi, kutokuwa na lawama lawama zisizoeleweka, watugee pongezi. Hilo ndio langu.
Sawa kabisa. Okay, la mwisho niliona kwamba kuna baadhi ya mashabiki wenzenu wanalalamika kuhusu udhamini wa timu sita, yaani mdhamini mmoja anadhamini timu sita. Tunamzungumzia GSM, wewe unalizungumziaje?
Sawa sawa. Yaani mimi nalizungumzia hilo ni baya sana, hata timu zaidi ya moja ni mbaya vile vile, kwa sababu zile timu unazozidhamini sawa sawa na mwanao na ndani, ambapo unapokuwa naye pamoja unapanga matokeo, unamwambia bwana, naomba niachie, kwa sababu hilo namlisha wewe, unamvesha wewe, kila kitu naye wewe, yani makubaliano yote mnayo, una uwezo wa kumwambia lolote akakuachia. Kwa maana hiyo akidhamini timu sita ana pointi sita sita kwa kila timu kwa msimu. Kwa hiyo anajikusanyia pointi nyingi, hata akidhamini timu moja kabla hajacheza, lakini ana uhakika pointi sita anazo.
Sasa hizo timu nyingine nazo zitakuwa hazitaki ushindi labda.
Kwa hiyo jambo hilo sio zuri. Zinataka, lakini kwa sababu hata kama mtoto baba yako anakwambia bwana, naomba niachie, utatafuta kwingine, unakubali sawa baba. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Tunachoomba isizamini timu zaidi ya moja, wanapanga matokeo.
Okay, neno la mwisho blaza nayo.
Hapo hapo msumari unapiga hapo hapo penyewe hapo.
Una maana unamuunga mkono?
Namsupport.
Okay. Mama, una la mwisho?
Mimi la mwisho hapa kuna neno moja, msemo mmoja nataka niuseme.
Sawa.
Msemo huu anasema hivi, kama mtu atatoka huko ataujua. Moto uambala kichaka na kichaka uambala moto mwaka huu.
Maana
Maana yake kichaka kinamuogopa moto na moto pia unaogopa kichaka, maana yake kimejiziba. Na mwaka huu vile vile sasa hivi Yanga anamuogopa Simba, kila siku anasema maneno mengine, na Simba anamuogopa Yanga. Lakini sasa hivi sisi Yanga, si Yanga, Simba hatumuogopi Yanga, ndio maana yeye anatuogopa.
Samili yuko toko.
Asante sana. Mama hapa nayo neno la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho ndio hilo alilosema mama, kusema kwamba sisi mwaka huu hatumuogopi mtu.
Ubaya
Ubaya ubwela.
Wasubiri tarehe 8, chizi kalogwa tena.
Bwana, mimi naitwa Somba D. Tukutane tarehe 8. Wanasema tukutane tarehe 8.
Tarehe 8.
Hii ni Ase2 TV ambaye inapatikana mjomba YouTube huko sawa. Nataka niende huko kwenye zawadi huko, nasubiri subiri hapa na mimi nidandie nifike mpaka huko. Leo hapa ubaya ubwela. Asante sana.
Tunashukuru sana.
Okay. Mambo vipi kaka?
Poa kabisa.
Andrew Okay, wewe ni shabiki wa mnyama?
Principal Perfect. Shabiki wa mnyama kindakindaki.
Mwanzo umenigusia umesema unatoka kwenye tawi gani?
Tawi la Msongola Center pale.
Tawi la Msongola. Okay, na mmejiandaaje labda msimu huu wa 2024 25 labda?
Kiukweli matumaini ni makubwa sana kwa sababu kama unavyoona tumepata wachezaji vijana na wako very composure. Kwa hiyo tunategemea makubwa zaidi.
Okay. Kitu gani labda kimekufurahisha katika msimu huu, katika maandalizi ya msimu huu?
Kwanza maandalizi ya msimu huu cha kwanza kikubwa ni tumekubali kuanza upya. Kwa hiyo tunategemea makubwa mengine mapya zaidi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hapa wewe umealikwa au imekuwaje?
Ya obviously ni kwamba sisi Simba ni Simba, kama kauli mbiu yetu ni nguvu moja. Hao wenzetu wa tawi la Mbondole walituletea barua ikafika pale tawi la Msongola. Sisi kama viongozi tukai accept tukaja mapema kwa ajili ya kuwapa support.
Okay. Kuna kitu gani labda umejifunza katika misimu miwili au mitatu ambayo mmekosa ubingwa?
Kikweli mafunzo ni mengi tumeyaona. Kikweli kwanza usaliti, pia umoja pia ulishuka, viongozi wakawa hawana yule tunachosema unity, lakini kwa msimu huu tumeona umoja umerudi, bosi wetu karejea na amekubali kuanzisha upya. Kama jana unavyoona imetoka list ya kamati ya mashindano 7, kwa bosi karudi, tunategemea makubwa.
Kitu ambacho kimekufurahisha?
Kikubwa zaidi ni usajili, kikubwa zaidi ni usajili.
Okay.
Ndio.
Kaka, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Isa.
Mbona kama umepoza Bakari Isa?
Ah, sijapoza.
Okay, ndio ulivyo.
Eh, ndio nilivyo.
Okay, kesho Simba Day.
Naam.
Kwa mara ya ngapi labda unaishuhudia Simba Day?
Hii naona kama mara ya 15 au 20.
Kwa upande wako wewe.
Eh.
Okay, ni kitu gani labda kwa msimu huu kimekufurahisha zaidi?
Bwana, mimi kimenifurahisha kitu kimoja. Mwaka huu kwanza, kama unavyoona tumevunja kwanza rekodi yetu. Umeona bwana, ya kujaza uwanja, na mwaka huu tunategemea makubwa sana, sababu tajiri wetu Mo yuko pamoja na sisi.
Sana.
Hayupo tena huko, si wapi, si kasafiri, si yupo pamoja na sisi. Kwa hiyo mwaka huu bwana, shughuli wanayo makubwa yapo.
Salamu kwa mashabiki wote wa Tanzania na duniani kwa ujumla.
Mimi bwana naambia bwana, ubaya umerejea.
ubwela Simba Asante sana.
nguvu moja.
Umesema unaitwa nani?
Bakari Isa.
Wewe ni kiongozi wa
tawi la nani la Msongola.
Msongola, tawi lenu linaitwaje?
Linaitwa Wekundu wa Msongola.
Okay, kesho utakuwepo babu?
Mimi tena? Mapema sana.
Asubuhi tu.
Saa 2. Yaani
Bwana poa, hawa ni washikaji ni wa tawi la wapi?
Msongola.
Msongola. Wamekuja hapa kujumuika pamoja na wana pilika pilika kama unavyoziona. Hivyo umeona majungu pale, mangine nasikia yamefichwa. Majungu kama 40 hivi yalikuwepo pale babu. Yaani watu wamekula mpaka wamekula tena. I say hii ni kweli ubaya ubwela. Mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. Ase2 TV Online. Ciao.
Magari.
Mpeni, muongezeni sabuni hizo.
Zingine kule zibaki.
Ah, zingine zipo. Zipo nyingi tu. Mpe na hiyo, we mama mpe na hiyo. Zingine
kidogo pokea.
Hatuna kikubwa.
Tunaanza mwanzo huo. Zile tumeanza.
Tunaanza hiyo. Tunashukuru sana. Tunawatakia kila la heri na nyinyi tunawatakia sikukuu njema. Simba nguvu moja.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Kuleta ambacho tulichokipata kwa ajili ya sikukuu ya Simba Day kwa mahitaji maalum, kwa sababu kuna watoto yatima hapa, tukaona na sisi tuwaletee na nyinyi mfarijike na sikukuu, angalau sikukuu muione mzuri. Kwa hiyo tumewaletea zawadi ili wasaidie katika.
Pole sana.
Angalau tuna kidogo.
Jamani, hata mwenye jela mwenye nini anayegusa na chochote. Mwenye chochote jamani, mwenye jela, mwenye buku, sadaka hizi. Mwenye chochote.
Jamani, kwa damu zetu tunapelekeni.